Hali gani mpenzi mtazamaji wa Bakula TV? Tupo hapa katika mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Mjini Magharibi, katika shehia ya Mwembe Shauri. Hapa ni magorofa ya Michenzani, magorofa yaliyojengwa na rais wa kwanza Mzee Karume. Hapa tuko nyumbani kwa Bi Rukia Ramadhani. Bi Rukia Ramadhani ana historia kubwa sana katika zama hizi za muziki wa taarabu asilia. Tuna mambo mengi ambayo tunaweza kuzungumza historia yake kwa kifupi, lakini vile vile atatupa historia ya lini alianza shughuli zake za muziki mpaka kufikia hapa. Habari yako Bi Rukia?
Habari yangu si jambo au nzuri.
Vipi hali ya mambo?
Alhamdulillah, vipi na nyie?
Safi. Kwanza kabla tujaanza kuongea, hebu tupe siri Bi Rukia, mbona kila tunapokutana uko vile vile tu, yaani kama vile umezaliwa leo? Kuna vitu gani ambavyo vinakusababisha uendelee kuonekana uko strong tofauti na wanawake wenginewe? Karibu.
Labda siri ya mafanikio.
Haya, watazamaji wa Bakula TV kwanza wanataka kumfahamu Bi Rukia Ramadhani amezaliwa lini, wapi na mambo menginewe. Hebu tupe historia yako kwa kifupi, karibu.
Mimi nimezaliwa Pemba.
Ndio.
Pemba, mkoa wa Kaskazini Pemba, Wete ndio nilikozaliwa.
Ndio. Elimu yako?
Elimu yangu darasa la 12.
Labda kuna ubaya wa watazamaji wapenzi wako wakitaka kufahamu kwamba hivi sasa una umri gani?
Si vibaya wala sio vizuri.
Uko juu tu. Haya, Bi Rukia, hebu tuambie basi kwamba lini umeanza kujishughulisha na masuala haya ya sanaa? Ulianzia muziki wa taarabu au ulianza na sanaa gani mpaka hapa ulipofikia? Karibu.
Sanaa ambayo nimeanza nayo ni hii taarabu. Au mwanzo kabla ya hapo tulikuwa tuko katika kikundi cha bale, tulikuwa siku zile bado wadogo tunafundishwa na wale wageni, ndio tulikuweko pale.
Ndio.
Halafu baada ya hapo tukaajiriwa. Baada ya ajira, maana hapo ndio tulikuwa tunatafuta ajira.
Ndio.
Baada ya ajira nikaingia katika mambo ya music. Lakini katika music ya taarabu hasa, kuanza kwangu tulianzia skuli nilikokuwa nasoma.
Ndio. Ndio.
Nimesoma skuli ya Kidutani hapo, kutoka Raha Leo nikahamishwa Kidutani.
Ndio.
Kidutani kuna sherehe za kila mwaka ambazo mnazisikia za elimu bure.
Ndio.
Sasa kulikuwa na walimu wanaletwa pale, wapigaji na wafundishaji wa kuimba.
Sawa.
Tukaletewa pale skuli, tukawa tunafundishwa kuimba. Sasa mimi na wenzangu tunafundishwa kuimba, tunasoma maulidi, kasida, nini, kusherehesha ile sikukuu yetu ya elimu bure.
Ndio.
Hapo ndo kilipoonekana kipaji changu. Nikafundishwa na yuko mzee mmoja sasa hivi ni marehemu, Mzee Hamis Sheikh, yeye alikuwa anatufundisha kuimba.
Ndio.
Mzee Saidi Mwinyi yeye alikuwa mpigaji.
Sawa.
Na wote ni marehemu hao.
Ndio.
Sasa baada ya kugundua kwamba mimi nitakuwa pengine naweza, ndo wakanichukua mimi, wakawa wananifundisha fundisha.
Ndio.
Hapo kulikuwa na branch ipo mpaka leo, branch ya Mwembe Shauri.
Ndio.
Tukawa tumekusanywa watoto wadogo wadogo hapo, tunafundishwa ikifika saa 10 tunafundishwa kuimba, tunafundishwa kuimba na mfundishaji ndo yeye mzee Hamis Sheikh. Hapo hakutosheka. Akaja akazungumza na mamangu, akamwambia kama mimi nataka kumchukua nimpeleke culture huyu ili atapata ujuzi zaidi kule.
Ndio.
Huku nasoma na huku naendelea na hizo shughuli. Basi akanipeleka pale, ikawa tena ndo nimezoea nafundishwa kuimba na igiza hivyo hivyo, watu wakiimba na mimi nafuatisha mpaka nikawa mkubwa na akili zangu. Kumaliza hapo mimi nikajiunga na kikundi cha Malindi.
Ndio.
Kujiunga kikundi cha Malindi, nikakaa Malindi pale mpaka alipotokea mume kunioa. Sasa akanambia sasa hivi kuimba sitaki.
Ndio.
Nikakatazwa kuimba. Nimekaa hivyo hivyo mpaka nilivyoachika, Nikarudi tena kuimba.
Ukarudi na nguvu mpya.
Ehe, hari mpya. Nikarudi tena Malindi, nikanaendelea Malindi kuimba. Nimeendelea pale, nimekaa mpaka mwaka 90, 89, nikaja nikaolewa tena. Kuolewa tena, lakini mume wangu hakunikataza. Nikanaendelea bado Malindi. Tumekaa kaa, ikafunguliwa taarabu huku kikundi cha Bwawani, Bwawani Hoteli.
Ndio.
Bwawani Hoteli pale wakanitaka mimi, kwa bahati dau zuri, mume wangu akanambia nenda. Ehe, nikaenda pale Bwawani Hoteli nikakaa pale mpaka ilivyokuja nafasi ya kwenda kufungua taarabu ya Melody.
Hapo ndo napotaka mimi. Kwanza kabla hatujazungumzia Melody, maanake taarifa nilizozipata ni kwamba wewe ni kati ya watu ambao wameanzisha East Africa Melody, na East Africa Melody haikuanzishwa hapa nchini. Kwanza kabla hatujakuja huko, tuzungumzie kwamba Malindi pale kuna nyimbo yoyote uliwahi kushiriki kuimba, kurekodi?
Nimeimba nyimbo nyingi.
Katika nyimbo ambazo uliimba nyingi pale Malindi, nadhani kuna moja ukiisikia hata kama ukikaa nyumbani inapigwa kwenye radio au kwenye television huwa unavutika nayo. Ni nyimbo gani? Tunaomba tupe japo mstari mmoja, wapenzi na watazamaji wa Bakula TV wakusikie Bi Rukia. Karibu.
Waniona nazama baharini na ghariki, haliwaona mrama na bado hujasadiki, tuli unanitazama kuniafu hudiriki. Hiyo ndo nyimbo yangu ya mwanzo Malindi kurekodi. Halafu
Ngoja kwanza. Hiyo ndo nyimbo yako ya kwanza Malindi kurekodi. Kuna nyimbo nyingine ambayo uliimba huko huko Malindi?
ziko nyingi sana.
Hebu tupe nyingine kidogo sana. Karibu.
Hidaya hii pokea, ili niwe furahani. Hiyo pia.
Wapenzi watazamaji wa Bakula TV, nadhani mmemsikia Bi Rukia Ramadhani. Nyinyi wanamuziki, nyinyi wa sasa hivi mnaimba nyimbo za wasanii hawa, kopi zao bila ya ridhaa yao. Sasa ili swala serikali tutaishauri iingilie kati. Watu walitumia akili zao, walitumia muda wao, wanaimba nyimbo, wamerekodi, nyinyi mnakuja kuimba kopi tu bila idhini wenginewe. Serikali hili liingilie kati. Bi Rukia, sasa tuje East Africa Melody. Wewe ni kati ya wanamuziki walioanzisha bendi ya East Africa Melody. Hebu tuambie historia yake mpaka kuitwa East Africa Melody, ilianziaje mpaka mkaenda kuanzisha katika nchi za Kiarabu? Karibu.
Haya, mimi baada ya kuweko Bwawani
Ndio.
nikapigiwa simu siku hiyo kwamba mimi natakiwa Dubai.
Ndio.
Bahati nzuri au mbaya, mkwe wangu, mama yake mume wangu alikuwa anaumwa sana, nikamwambia mimi sitoweza kuja. Halafu pia nilikuwa nafanya kazi hapa, kwa hiyo sitoweza kuja kwanza mpaka nikamilishe mambo yangu.
Ndio.
Bahati nzuri vile au mbaya, bahati akafariki mama mkwe wangu. Alivyofariki baada ya 40, nikamwambia sasa hivi naweza kufanya mipango, nikaja. Basi nikafanya mpango, nikachukua likizo bila malipo kazini, nikasafiri nikaenda.
Ndio. Hapo hapo hapo.
Kaenda Sharjah.
Ulikuwepo mtumishi wa serikali kama sikosei.
Ndio.
Ulikuwepo idara gani na wizara gani?
Mimi wakati huo nilikuwa katiba na utawala bora.
Sawa. Baada ya kuchukua likizo mkaenda zenu kwenda kuanzisha bendi. Mmeenda kuanzisha bendi wapi na mlikuwa nani na nani wakati mnaanzisha bendi?
Wakati tunaanzisha bendi, kwanza kulikuwa na watu mimi pale yani kama tumepishana, kabla bendi haijasimama bado, wao wamerudi kutokana na shughuli zao.
Ndio.
Alikuweko Khadija Kopa,
Ndio.
alikuweko Othman Sudi, alikuwepo na Fatma Kidishi namuita.
Kwa faida tu ya watazamaji wa Bakula TV, Khadija Kopa na Osman Sudi ndio baba na mama wa mwanamuziki Zuhura au Zuchu kama mnamfahamu. Tuendelee, karibu.
Ehe, na wakati huo hiyo mimba yake ndio imebebwa huko huko Dubai.
Neno hilo. Eh?
Ehe, karudi hapa Khadija Kopa na mimba tayari.
Asante.
Kwa hiyo sasa wao wamerudi, nikaenda. Kaenda mimi, alikuweko Zuhura, Abdulaziz marehemu sasa hivi, na Mlamali, Haji Muhammad, marehemu naye pia.
Marehemu. Ndio.
Tukaenda kule, tumekaa, tukafanya mazoezi hivyo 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 mpaka bendi ikasimama.
Ndio.
Basi tumekaa pale tukaanza anza kurekodi, tukapiga piga show kule, ndipo tukarudi hapa.
Sawa kabisa. Hapo mzee Yusufu hajulikani hapo bado kabisa.
Wale hawapo wote wote wote, wala hayuko Bimwana Hawa, hawapo wote.
Yeye dada yake Hadija Yusufu wala hajulikani kwenye ulimwengu hata bi mwanawa Ehe.
Tumerudi hapa tunaimba mimi na Zuhura tu, wanawake tunapokezana mpaka wanaume wakajitolea na wao waimbe sasa, ili kutupumzisha na sisi.
Ndio. Sawa sawa.
Tukawa tuna
Nakumbuka kipindi hiko Melody moto kweli, ilikuwepo tunatangaziwa, jamani, East Africa Melody inakuja sasa Dar es Salaam, ilikuwepo inapiga pale Bibi Titi.
ngoma ya jiji inaitwa
Bibi Titi hoteli gani ile ya kwa Sharifu hii Starlight Hotel.
Starlight.
Twende hapo.
Basi tena ndo tumerudi hapa, kurudi tukapokelewa pale Bwawani, ambapo Bwawani ndo ilikuwa pia klabu yangu. Tukapokelewa pale, tukakaa muda mrefu, tumekaa tunapiga piga mashow mpaka tukapata sehemu na sisi ya Melody, tukapanga nyumba pale pale sehemu ya Mlandege, tukawa tunafanya mazoezi.
Ndio.
Mimi nikaambiwa sasa, nikapewa kazi, tunamtaka Bimwana Hawa, tutampata wapi?
Sawa kabisa.
Unaona? Mimi nikasema kwamba Bimwana Hawa anakokaa mimi sikujui, lakini nitamtuma Hamis Saidi.
Ndio.
Huyo Hamis Saidi alikuweko Malindi. Mimi nikamtafuta, nikamwambia kama Hamis Saidi mpaka sasa hivi Bimwana Hawa anatafutwa ili aje Melody.
Tuna sawa.
Akasema mimi kwake nakujua. Bahati nzuri akaenda akamfuata. Yeye ndo alomfuata. Akaenda akaitwa Melody akaja. Wakati huo kina Khadija bado.
Sawa.
Toka tuko Bwawani.
Ndio.
Bimwana Hawa akaja. Baada ya hapo tushahamia Mlandege, ndo akaja Khadija Yusuf, lakini kwa muda akaja Khadija Yusuf, akaja mzee.
Ndio.
Ndo wao akaja pamoja na watu wengine.
Labda nikuulize tu kwamba Bi Hadija Omar Kopa kabla ya kuingia kwenye mziki wa taarabu kulikuwepo kuna fununu kwamba alikuwepo kwanza anacheza ngoma ya za asili. Hili lina ukweli kiasi chochote?
Wallahi mimi sijui.
Halina ukweli.
Sijui. Inawezekana kweli, inawezekana uongo, lakini mimi sijui kwa sababu tumeonana katika taarabu basi, lakini katika hizo ngoma hatukuonana kwa kweli.
Sawa. Haya. Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, bado tunaendelea na Bi Rukia Ramadhani. Mwangalie alivyokuwepo ubibie, jinsi haiba yake ilivyo, anaonekana bado mbichi, lakini hii kutokana na kujitunza na kujitambua na mazoezi ambayo anayofanya pamoja na kujimaintain vyakula vya aina gani vile, ili aweze kuonekana bado mbichi. Bi Rukia, tuambie basi pale East Africa Melody ulishiriki kuimba nyimbo ngapi kama una kumbukumbu nazo?
Nimeimba nyimbo nyingi sana, yani kwa idadi katika bendi ambayo nimeiimbia nyimbo nyingi ni Melody.
Melody ulikuwepo unaimba tu au ulikuwepo nayo una kipaji cha utunzaji?
Utungaji?
Ndio.
Hapana, utungaji nakumbuka nimetunga nyimbo moja tu, tena toka niko Bwawani. Ni moja tu, shairi moja tu, sina wakati.
Okay. Kweli. Haya, hebu tuje sasa East Africa Melody. Tuambie basi Bi Rukia pale, kati ya nyimbo ambazo umeimba, nyimbo gani inakuvutia na unatamani wasikilizaji wetu wakusikie jinsi sauti yako ilivyokuwa mororo kama vile umezaliwa leo? Karibu.
Mi nyimbo zangu nikwambie ukweli, zote nazipenda kwa sababu mimi sipendi nyimbo za mipasho, sipendi nyimbo za matusi, sipendi nyimbo za zogo.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Nyimbo zangu mimi tarati.
Za kubembeleza.
Kwa hiyo hizo Zote nazipenda. Sikwambii kwamba sijaimba.
Ndio.
Nimeimba nyimbo za mipasho, lakini kwa kusukuma, imba imba japo moja, imba japo mbili, lakini sijaimba kusema kweli kwa moyo au kwa uchaguzi wangu, hapana.
Ndio.
Nyimbo zangu ni hizo za mapenzi. Nyimbo kama hizo Andikalo Mola, Wastara, nimeimba Selelea, nimeimba Udugu Mchana, nimeimba Warongo. Hizi ni za mwisho mwisho, lakini kuna nyingine ambazo nimeimba mwanzo, Love Letter, Promise Me, nimeimba ambazo hizo nazipenda sana kwa sababu hizo ndo nyimbo zangu haswa. Alafu na nyingi niamini mpenzi wangu.
Ngoja. Bi Rukia, kabla hatujaenda kwenye nyimbo zile unazozipenda, hebu niimbie nyimbo ya Selelea, nyimbo yoyote ambayo yakubembeleza, nami nione leo nabembelezwa na Bi Rukia. Karibu.
Mkumbatie mwenye wivu atazame, kumbatie roho yake imume, kumbatie mwenye wivu alalame, kumbatie akujue wangu mume. Njiani nikipita rudi kinyume nyume, kata kiu yeye Fanta, sina habari naye, akujue cheo chako, mimi naye hatufanani.
Ya Allah. Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, ni burudani leo. Kati ya siku ambazo nimepata burudani leo, nimeburudika. Nilipotoka huko kwanza tulikuwa na Bi Fatma Isa, ametuburudisha sana. Nimekuja kwa Bi Rukia ndio napata burudani zaidi. Hivi ni vipaji ambavyo vilianza, hawa ndio waanzilishi wa taarabu. Hawa wanatakiwa watunzwe, hawa wanatakiwa wawekewe historia, hata watakapotangulia mbele ya haki, basi kumbukumbu zao njema zionekane hapa duniani, kumbukumbu zao ziandikwe kwa wino wa dhahabu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mnawaangaliaje kina Bi Rukia? Wameshiriki kwa kiasi kikubwa sana kuchangia maendeleo ya hii nchi kutokana na sanaa ya taarabu. Bi Rukia, hebu tuambie sasa, tuimbie mwimbo mwingine wowote ambao sasa huu unaupenda wewe. Karibu.
Anabahibaki ya habibi, mimi na wewe ni wangu ya albi. Anabahibaki ya habibi, mimi na wewe ni wangu ya albi. Niamini mpenzi wangu, zaidi yako hakuna, zaidi yako hakuna habibi.
Yaani hizo nyimbo hapa namkumbuka rafiki yangu pale akiwepo Ugo au Chichi Hassan Faruku, muda huo tena watu wanachanja, hizo nyimbo zinapigwa, lakini kina Bi Rukia wenyewe wako nyumbani. Labda Bi Rukia, hebu utuambie sasa kwamba nyimbo zenu zinatumika sana, bendi nyingi zinatumia nyimbo zenu, wanaimba na wanaingiza vipato kupitia nyimbo zenu ambazo mmeimba nyinyi, na maslahi yoyote kuimba hizo nyimbo?
Wao wanaimba, si maslahi hakuna. Kusema ukweli hasa hatua, yani kinachosikitisha kikubwa, kinachosikitisha, anakuja mwimbaji anaimba nyimbo yangu au anaimba nyimbo ya mtu mwingine bila ridhaa ya mtu mwingine, ya mwenyewe, unaona, na anakuona wewe pale upo, lakini ndo pale atakapoimba hiyo nyimbo, nimeimba nyimbo yako utanifanya nini?
Ndio.
Unaona? Na nyimbo sio kitu, kwa sababu tutaondoka tutaziacha, lakini tumepoteza wakati, tumepoteza nguvu, tumepoteza mambo chungu nzima. Wakati tulikuwa hatukai makwetu, unatoka kazini huyo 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 kwenye mazoezi. Wakati huo sisi maslahi yetu yalikuwa madogo sana. Huu ndo wakati wetu sisi wa kutunzwa sasa hivi, lakini ukiangalia, sijui wenzangu, lakini mimi mpaka sasa hivi bado sijatunzwa kupitia nyimbo yangu.
Asante.
Labda hakimiliki wananipa, wakisha kuuza nyimbo hizo wananipa kutokana na haki yangu, ile ni haki yangu ya kawaida. Lakini kusema kweli, kama serikali, mimi na matatizo leo ya ngapi, naumwa, nimefanya operation mara kwanza, Kila jicho nimefanya operation mara 2. Hili nimefanya operation mara 3. Pengine kama ni kitu kidogo, lakini si kitu kidogo, mpaka nimepata unyonge fulani kwa sababu nimempigia simu wanu na nimepewa hiyo namba. Nikaambiwa mpigie simu wanu, uzungumze naye. Tuma clip note, nimetuma kimya. Unaona? Mpaka sasa hivi sijapata ufumbuzi wote, mpaka huyo alionambia nikamwambia sasa hivi sifanyi kitu. Unaona? Kama ni shida, basi shida Mungu ndo alonipa. Unaona, sikupewa na mtu. Kwa hiyo siwezi kumchagiza mtu iko tena mimi kila wakati, kila wakati, kila wakati. Unajua mambo haya yanakwenda na bahati. Ukiwa na bahati utafanikiwa. Usipokuwa na bahati ndo huna bahati.
Mimi na kuondoa shaka, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya Dr. Hussein Mwinyi ni serikali sikivu. Na hata hawa wasaidizi hawastahili lawama kutokana na wamebanwa na majukumu, lakini nina imani sana kupitia Bakula TV ujumbe utafika na haya matatizo yataondoka. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Hebu toa maoni yako kuelekea uchaguzi mkuu. Amani tulio ni tunu hili la taifa waliotuachia wazee wetu Mzee Karume na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, tunapaswa kuendeleza.
Kuelekea
Wewe kama msanii ulishiriki katika shughuli mbalimbali za kisiasa kwa njia ya sanaa. Toa neno, karibu.
Mimi ninachokikumbuka katika ukoo wangu, yani bibi yangu alikuwa Afro Shirazi, mama yangu alikuwa Afro Shirazi mpaka kufikia CCM, kwa sababu mimi mpaka inakuja CCM mimi bado sijawa mwanachama wa chama chochote, sijafikia ule umri.
Ndio.
Lakini mimi ni CCM kindakindaki. Unaona, humu ndani yoyote unamkuta humu ndani akijichinja hivi, basi damu inatoka ni ya kijani. Mama yangu alikuwa balozi hapa, marehemu mama yangu. Unaona, kwa hiyo mimi ninachokiomba huu uchaguzi, la kwanza la kumuomba ni Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Mwenyezi Mungu atupitishe kwenye uchaguzi salama, tufike salama. Unaona, uchaguzi uwe wa amani, uwe wa mafanikio, inshallah tufanikiwe kama tunavyofanikiwa kila siku.
Ndio.
Hicho ndo ninachokiomba mimi.
Sawa kabisa, uchaguzi uwe wa huru na wa haki na amani.
Na wa haki na amani. Na
Asante. Una neno lolote la mwisho kabla hatujafunga kipindi?
labda uniulize, kama utaniuliza nitakuwa nitasema.
Asante mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, tulikuwa hapa katika magorofa haya ya Michenzani yaliyopo katika mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya hii ya Mjini Magharibi, katika shehia ya
Mwembe Shauri.
Mwembe Shauri. Usisahau kutusubscribe kupitia online TV yetu pale YouTube na TikTok, utaandika pale Bakula TV, lakini ushare pamoja na kucomment. Mimi ni mtangazaji wako Fadhili Saidi, nyuma ya